Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani?
Mnajua Mwenyezi Mungu ametujalia neema ya akili, nguvu, afya nzuri. Tena kikubwa zaidi ametuumba tukiwa wanaume. Ila kwa bahati mbaya tumeshindwa kujitambua eti. Hivi mpaka sasa wanaume wa mji huu tumeshindwa kupambana na muuaji kweli? Na wakati anaonekana, hata kama tujui anakoishi. Hivi nadhani tuna hadhi ya kuitwa wanaume kweli? Tunazingua jamani.
Da. Mwanangu, siku zote huwa una tabia ya kuzungumza ushubwada, lakini leo ulichozungumza ni kama kimepenya vilivyo. Tena ingependeza hata haya mavazi tuliyoyavaa tukayavua. Maana haya mavazi ni ya kiume, alafu sisi ndio tumepoteza kabisa kabisa sifa zetu. Lakini kwa sababu tumepata muda wa kutafakari.
Kwa vipi?
Shwari.
Safi safi.
Wanyama vipi?
Barida.
Nyama unatosha.
Lakini kwa sababu tumepata muda wa kulitafakari hili, pia ingependeza kama tungetafakari na kufikiri juu ya kulimaliza hili tatizo.
Unajua kuna kitu mimi sikielewi kabisa. Jana Kimoliko alikutana na muuaji. Hivi hizi taarifa ni za kweli eti?
Hivi Lau, unajitambua kweli mshikaji wetu? Au mimi ndo bado sijaelewa swali lako? Labda ungejaribu kunifafanulia kidogo, inawezekana nitakuwa nimekurupuka.
Upupu, unaponiambia najitambua ama sijitambui unamaanisha nini? Hivi unawezaje kumuuliza mwanaume mwenzako swali la kijinga kama hilo? Hivi umefikiria kabla hujauliza hilo swali?
Kabla hujaja hapa, kuna mada ilikuwa imeanzishwa na hawa vidume wa shoka. Mimi mwenyewe na ubishi wangu niliamua kufunga kopo langu, maana nilikosa cha kubwabwaja mbele yao. Ila kwa kuwa mwanamke mwenzangu umefika, ngoja tubwabwaje pamoja. Haya, ni kitu gani usichokijua kuhusu mauaji katika mji huu mpaka leo unajiulizisha kama punguani?
Dogo, unaleta dharau au sio? Takuja kuchukua maamuzi makubwa sana.
Sikia nikwambie dada yangu, hicho unachotaka kukifanya kwangu hakistahili kabisa. Yupo anastahili kufanyiwa hivyo, sio mimi.
Mimi dada, au sio? Sikiliza, mimi sio dada. Dada ni hao jamaa zako uliokaa nao.
Mwanetu unanichukuliaje? Unanichukuliaje mwanangu? Takutoa roho. Mwili kimbaumbau. Ngumi jiwe. Au unasemaje? Unasemaje? Nikuongeze? Chunga sana.
Sikia nikwambie. Wewe ni mwanamke. Na mimi pia ni mwanamke. Huyu Zigi ni mwanamke na huyu Beka pia ni mwanamke. Na wanaume wote katika mji huu wote ni wanawake. Watu zaidi ya 500 tumeshindwa kumkamata muuaji mmoja. Yaani tumekuwa kama wanawake ambao wako eda. Wanasubiri eda ziishe wakaolewa na wanaume wengine. Mwanamke mkubwa wewe. Sasa ngoja ngumi za wanawake ziendelee.
Kibila, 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 unadhani umeshinda? Bado hujashinda. Na mimi sidhani kama naweza kushindwa na hizo mbinu zako. Dawa yako iko jikoni inachemka. Muda ukifika nitakunywesha kwa mikono yangu insha Allah.
Sharina, wewe ni mwanamke wa shoka. Bahati nzuri unajiamini, unajielewa. Mimi sidhani kama umekosa cha kufanya. Pambana, funga zikaze.
Pambana na kumtafuta ndugu yako. Na kuhusu Kibila achana naye kwanza, huku ukiwa unamchemshia dawa yake. Ikiiva umpe.
Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani?
Wa vipi?
Poa.
Ishe vipi?
Poa.
Wa mwanangu, kuna uvumi mtaani.
Uvumi gani tena huo?
Wewe hujui uvumi wote unaendelea mtaani?
Sijui blaza.
Kwanza, leo kuna maiti imeokotwa uchochoroni kwa mzee Karega. Pili, jamaa yako Kimuliko mpaka leo hii hajulikani yuko wapi, na alikuwa anakimbizwa na yule muuaji.
He. Kwa hiyo mwanangu jamaa Kimuliko atakuwa amekufa.
Hapo ndo sijajua kama amekufa ama yu hai.
Upupu. Habari yako?
Salama sister Shon.
Marhaba.
Vipi? Mbona mchana wote huu? Kulikoni?
Upo. Usitaki kuniambia kinachonitembeza mchana wote huu wewe ukifahamu. Kwa kilichotokea kwa Kimuliko, nyie kama rafiki zake wa karibu, mmekosa hata dakika moja ya kuja nyumbani walau kunifariji na kujua jinsi gani ya kutatua hili tatizo. Basi tuseme mmekosa. Lakini nyie kama rafiki zake sioni jitihada zozote mnazozifanya. Kweli Upupu?
Hapana dada, usiseme hivyo.
Nisiseme hivyo. Nisemeje? Eh? Nisemeje? Nyie hamtaki niwalaumu nyie. Nikamlaumu nani ambaye ni rafiki yake wa karibu na Kimuliko tofauti na nyie? Sema, nikamlaumu nani?
Hapana dada Sharina. Kila mmoja anajua wazi kuhusu mauaji katika huu mji wetu. Na kila mmoja anamjua muuaji.
Kidao. Kidao. Mwanangu njoo nisaidie sasa.
Haya ndio nilikuwa nakataa muda mrefu, lakini haukuwa unanielewa.
Ila mwanangu, unajua mimi nakushangaa kitu kimoja. Yaani mwili wako ulivyo na tabia zako viko tofauti kabisa.
Hivi Mbaruku, wewe hujui kama wewe ni mdogo wake na Chongela? Ulifikiria kumpigia simu au kumueleza kitu chochote? Mbona umeng'ang'ania mtoto wa watu? Wewe unamtaka nini wewe?
Njoo nisaidie bwana blaza bwana.
Sasa mbona unyanyui? Utamuacha?
Nisaidie.
Kwanza umeshafanya dharau. Tena umeshia dharau. Alafu bado unataka msaada kwangu.
Nisaidie.
Ah, sitaki.
Lakini kama unavyojua, sisi bado ni wadhaifu sana juu ya hili. Ukweli ni kwamba siku ya tukio tulikuwa naye, ila
Nilitembea gizani, moyo mzito, macho yanatafuta taa. Njia nyingi mbele yangu, kila moja inanena kwa sauti ya juu. Wengine wananiambia niende kulia, wengine kushoto, lakini sauti ya ndani inanong'ona, usikurupuke, tafakari. Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani?
Upepo akaniletea majibu ya fumbo. Nikaangalia juu, nyota zikunielekeza leo. Nikaketi chini, nikasali kimya moyoni. Maamuzi magumu huzaliwa katika ukimya wa kweli. Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani?